Shikamoo dada.
Hivyo vipi? Kwa nini haunihurumii? Kwa nini haunihurumii? Yaani kwa nini? Nahangaika kwa ajili yetu. Tunadaiwa kodi na unalijua hilo. Kwa nini una huruma wewe? Kwa nini? Naomba nipe hela ulizochukua. Nipe hela. Hivi vipi? Unaelewa thamani ya hii hazina? Unajua umuhimu wa hiki kibubu?
Are you okay?
I'm okay. Mbona kuniambia kama shoga yako anachanganya mtu na kaka yake?
Hapana, hakuwachanganya, ila kaka Vela ndo alimbaka Tunu.
Ah? Ovyo kabisa. Kaka naye mbona ameshindwa kujizuia? Kwa hiyo unajua hili toka lini?
Muda mrefu tu.
Na kwa nini Tunu hakumwambia mpenzi wake hali ya kuwa yeye hajaridhia?
Twangoma. Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho? Au unasahau kuwa wale ni ndugu?
Kwa hiyo aliamua kukaa kimya kwa ajili ya kulinda mahusiano ya ndugu. Akasahau yeye atakuwa kwenye hali gani ili ikigundulika. Haya, mniambie mnafanyaje sasa?
Ndio maana nimekuja hapa ili tujue tunamsaidiaje Tunu.
Janet mpenzi wangu, kama shoga yako ameamua kukaa na hili jambo bila kumwambia mpenzi wake, inawezekana na wewe una mambo mengi sana ambayo siyajui na yeye hawezi kuniambia. Haya, niambie nisivyovijua.
Umesikia huko mpenzi wangu?
Ndio, watu gani mnakaa na kamba kamba na ni ngumu? Mnabakwa msemi, mkinanije? Haya, tutajuaje hii mimba ni ya kaka au ya mdogo mtu?
Sasa tukiendelea kulaumiana tutatatua hili tatizo kweli? Kumbuka wale ni rafiki zetu.
Mzee, mbona nakutumia message hunijibu?
Nimekuwa mvivu sana kujibu message siku hizi.
Unajua yule mtoto wa jana alikuja, ila nilifanikiwa angalau hata busu.
Hongera, endelea kupambana. Hakuna mpanda ngazi anaweza kupanda ngazi mbili kwa wakati mmoja.
Ila mbona unaonekana kama uko sawa?
Yeah, siko sifuna.
Pata maji kidogo.
Unaweza mpenda naye asikupende. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpa ngulu papa, kumbe yeye anapenda ngisi, alafu pembeni na kuchiti. Ooh, ooh. Maisha ni fumbo, fumbo, ili fumbo kubwa. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpenda naye asikupende. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpa ngulu papa, kumbe yeye anapenda ngisi, alafu pembeni na kuchiti. Ooh.
You dare, you don't care. Marafiki, wanafiki, kumbe masnichi. Ha ha, wanapenda kiki. Wa karibu yako, kumbe ana meno mawili yanang'ata kuwili. Usiamini kila mtu. Ooh, maisha ni fumbo, fumbo, ili fumbo kubwa. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpenda naye asikupende. Unaweza mpenda naye asikupende. Ooh, oh, maisha ni fumbo, fumbo, ili fumbo kubwa. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpenda naye asikupende. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa.
Nani mwingine analijua hili?
Maisha ni fumbo, fumbo, ili fumbo kubwa. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpenda naye asikupende. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpa ngulu papa, kumbe yeye anapenda ngisi, alafu pembeni na kuchiti. Ooh. And you dare, you don't care. Marafiki, wanafiki, kumbe masnichi. Ha ha, wanapenda kiki. Wa karibu yako, kumbe ana meno mawili yanang'ata kuwili. Usiamini kila mtu. Ooh, maisha ni fumbo, fumbo, ili fumbo kubwa. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kiasi.
Najua kuwa kimwili yuko sawa, lakini kihisia hayupo sawa. Macho yako nataka kupata majibu kutoka kwangu, lakini sitarajii kama utaniamini ama hutoniamini, kwa sababu nataka dunia nzima ijue kama nampenda sana mke wangu.
Hapana, huwezi kumuumiza mtu unayempenda zaidi,
Katika maisha ya ndoa unategemeana na hisia mbili, hisia nzuri na hisia mbaya. Unapokuwa na hisia nzuri, hisia mbaya pia zinatarajiwa kupatikana kwa kutaka ama kutokutaka. Janet, najua unaniamini sana ama najua vizuri sana, lakini kuna ubinadamu na uumbaji wa moyo, kwa hivyo lolote linaweza likatokea, ila ule ujumbe haunihusu,
lakini unaendana na maisha yenu.
na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kihisia kwa mke wangu yuko sawa kabisa, kwa sababu mimi na yeye tunatarajia kupata zawadi ya mtoto kutoka kwa Mungu, lakini hatujafanikiwa.
Hata kama ingekuwa ni wewe, ungehisi vipi?
Kama alivyokuwa anawaza wifi, ningeamini kile ambacho anakiamini.
Nadhani unanielewa sasa.
Sasa tunafanyaje?
Katika tatizo la kihisia haliwezi kutibiwa kihisia, linatibiwa kutumia akili, utulivu na muda. Kwa sasa hisia zake ni kali sana, na cha kufanya nataka uwe karibu naye kwa sababu nakuamini.
Sawa.
Janet, naomba usimwambie kama umeonana na mimi.
Siwezi tena kuondoka.
Uondoke kwa sababu yangu au kwa ajili ya hiki nilichokibeba?
Unahisi naweza kukaa mbali na wewe?
Iko ndicho ulichotaka kufanya.
Hapana. Wewe ni wa thamani sana kwangu, kwa sababu nilianza kukupenda wewe kabla ya hicho ulichokibeba.
Naona umerudia tena kutokupokea simu zangu.
Hapana, nilikuwa mbali na simu.
Kwa nini hukunipigia baada ya kuona miss call zangu? Naomba simu yako. Umefanikiwa kumjua aliyotuma message hizi? Naomba futa hizo SMS. Sitaki kuziona tena kwenye simu yako.
Sawa, subiri kidogo mkuu.
Mwizi.
Mchicha, mchicha, mchicha. Mchicha 250, mchicha. Mchicha, mchicha, mchicha. 250 mchicha. Wapi? Wapi? Wapi tena jamani, hapa nyumba zenyewe zimekaa nyingi. Wapi, kulia kushoto? Kushoto. Haya, kaka toka kaka. Za saizi
Haziwezi kubadilisha kitu. Unajua niko hapa kwa ajili gani?
Sawa, hamna shida. Naenda kukuletea.
Wezu wewe. Unanipotezea muda.
Macho yangu yamepoteza nguvu ya kukutazama. Ulimi wangu umepoteza ujasiri wa kuendelea kuzungumza. Hofu ya kutokuniamini imetawala kwenye hisia zangu.
Maneno hayawezi kutatua matatizo. Nipe changu niondoke.
Wameniibia. Wameniibia nilichokitunza kwa muda mrefu sana. Naomba unipe muda ili niweze kulitatua hilo. Naomba nisaidie.
Unahisi ni watu wangapi wanataka chumba na wana pesa mkononi? Au haya ni malipo ya huruma yangu? Nakupa siku hizo tatu. Nataka pesa yangu. Sitajia maneno hapa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Unajua macho yangu yamezoea kuona vitu vingi vya humu ndani mpaka yamezoea, lakini leo yanaona kitu ambacho huwa hayachoki kutazama.
Tunaweza kuzungumza?
Bila shaka tunaweza. Inaweza ni sababu ya kurudi kwa furaha yangu tena, maana Mungu ana namna nyingi za kumjibu maombi mja wake. Kumcheleweshea ni moja ya njia zake.
Niko hapo kwa sababu nakuamini. Najihisi huru kukwambia chochote kile.
Imani inaweza kutukusanya pamoja, lakini imani inaweza kutugawanya pia, kama tu tutatofautiana kuamini.
Naomba msaada wako. Simuoni mwingine katika hili. Hazina niitegemeayo imevunjwa. Mama mwenye nyumba amekuja amefoka na amenipa siku 3 tu.
Umesahau, nilikuwa tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako, lakini haukuwa tayari kwa ajili yangu.
Inawezekana, ila ni kwa sharti moja tu. Kama unataka kutatua tatizo lako, ni lazima leo ubaki na mimi hapa.
Shikamoo dada.
Hivyo vipi? Kwa nini haunihurumii? Kwa nini haunihurumii? Yaani kwa nini? Nahangaika kwa ajili yetu. Tunadaiwa kodi na unalijua hilo. Kwa nini una huruma wewe? Kwa nini? Naomba nipe hela ulizochukua. Nipe hela. Hivi vipi? Unaelewa thamani ya hii hazina? Unajua umuhimu wa hiki kibubu?